Mimi huwa nasema mahali popote, mimi kusulubiwa huwa si kama ni kwa ajili ya wananchi, hiyo kitu wala huwa sisiti, mnanielewa? Wala hata wale madiwani wachache, sio wachache, mko wengi, lakini na wananchi mliopo, hakuna kiongozi ambaye si msikivu, hayupo. Ni kwamba wewe utamke, usipotamka pengine hajui, pengine wasaidizi wake hawajamwambia. Mwambie hata kama jambo ni kubwa. Jamani, mnakumbuka wakati upo marehemu Magufuli, watu wengine wanaogopa hata kusema. Lakini mimi ilipotokea swala la bomoa bomoa, nikamwambia Mheshimiwa Rais, kwa hili hebu liangalie mara mbili, halipo sawa sawa. Ukabomoe kote Isevya, bomoa tena. Mama Kape, na ulikuwemo, ili jengo lako lilikuwa linaondoka lile, na wengine wengi. Nikamwambia naomba uangalie upya Mheshimiwa Rais. Akasema lakini tutabomoa tu. Lakini wewe ni mwanadamu, kwa sababu alishaambiwa. Mpaka hivi naongea na wewe dokta, hakuna jengo lililobomolewa, yote yapo. Kwa lazima tuseme, sio kwamba viongozi, kuna mengine wanapitiwa, kuna mengine wanaweza kashauriwa vibaya kama wanadamu asilione, lakini wa kumuonesha ni sisi ambao tuko chini tunawasaidia kazi. Kwenye Chama cha Mapinduzi sisi ni mapiga matatu, Mheshimiwa Rais, kuna mbunge, kuna diwani, lakini tuna wachapakazi wetu ambao wanatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mkoa kuna mwenyekiti wa mkoa, kuna katibu wa mkoa, hivyo hivyo kwenye wilaya kuna viongozi. Ndugu zanguni, haya tunayoyaona hapa leo tunazindua ni kutimiza vizuri ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumwombea yule mama. Jamani, urais sio kitu mchezo. Linchi lizima tena likubwa kama hili. Manake juzi juzi mimi nilikuwa Rwanda. Jamani, kuna nchi ni ndogo. Rwanda nadhani kama mkoa wa Tabora, sina uhakika. Inaweza ikawa kama mkoa wa Tabora, na ikizidi ni kidogo sana. Sasa kuliongoza nchi kubwa kama hili sio utani. Hata Kagame kule, hiyo nchi yake ndogo tu peke yake, kuna muziki wa kuiongoza ile nchi ni mgumu. Ndio maana sasa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Hii nchi ni kubwa, ina changamoto nyingi, tusimkatishe tamaa, tuendelee kumtia moyo.